Mr. Kumbe ni
Go home. Go home.
Go home we. Ai. Mr. Odundo, wacha ujinga mwalimu. Ai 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 ai. Yaani mwalimu unakuja kwa restaurant kula chips. Principal mzima. Wacha ujinga, itisha kuku wewe, mleteni kuku atalipa.
Nani alipe?
Eh?
Nani alipe?
Si wewe.
Wewe, wewe.
Wacha kanyagia pesa mwalimu.
Wewe, hiyo mchezo yako ndio upeleke mbali, sawa?
Wacha kanyagia pesa mwalimu. Unakulaje chips? Yaani mwalimu umejifunga tai ukule chips. Tai ya red kwanza inafanana na tomato. Mwalimu, unakula chips na melon. Ai mwalimu. Hmm? Na si mbaya. Hii chips mwalimu si mbaya. Yaani mwalimu, kumbe tunalipanga school fees, tukifunga shule unakuja unakula chips na pesa zetu. Na venye wewe unatupiga pressure. Can you pay your school fees on time?
Stop it.
I have bigger projects I want to work on if you don't pay school fees.
Stop imitating me.
Project gani? Kumbe chips ndio project. Acha mchezo mwalimu. Ai, ai. Lakini si mbaya. Ni nini mbaya?
Who has given you the permission to eat my chips? Eh?
Ai, sina kusaidia mwalimu.
Nani amekuomba usaidizi?
Eh?
Nani amekuomba usaidizi?
Ai, wacha ma feelings wewe mwalimu. Hmm? Si mbaya. Si mbaya unakula chips na melo.
You know what? Kadusko, can you get out of this place right now and go home?
Hmm?
Or else I'll have to punish you.
Punish you. Why?
Who have given you the permission? This is intruding my privacy. Get out.
Hai, privacy na chips. Asikia hii bwana ni privacy. Mwalimu, najua nilikuwa napita naona ukikula chips. Nikasema nikuje nikusaidie juzi ni chakula za watoto.
I don't need your help. Nani amekuitisha hiyo usaidizi? I'll punish you. Just go home.
Punish you.
You.
Hai, wewe mwalimu ati yuko shule.
Get out.
There's no way you can punish me and you are not in school. Mwalimu, you are still my teacher.
I'm still your teacher.
Like, na tuko wapi?
And you're still a student.
Tuko nyumbani mwalimu, lakini tukiwa nyumbani hauwezi niguza, I'm untouchable. Na ukajaribu kunipunish, najua tuko area yetu, naita mbogi yangu.
So what will you do?
Ndaita mbogi yangu.
Utafanya nini?
Ndaita mbogi yangu.
What will you do?
Watakuvyeka, hawezi niguzia, hawezi niguza area yangu. Hmm? Kwanza ndaita Kolo. Ule Kolo mwenye alikuwa form 3. Mwenye aliachia shule form 3, mwenye alikuwa anapiga.
Collins Macharia.
Collins Macharia anaishi hii area. Atakuvyeka. Kwa hivyo acha nikule chips na amani. Anakuja na mbogi yake huku. Hmm? Hebu mwalimu kwanza nitikie kasoda na kunywanga Tusker. Ah, sorry, I mean Sprite. Mwalimu, Mr. Odundo. Mr. Odundo. Yaani mwalimu una abandon chips. Yaani mwalimu anakaa juu ya chips. Wait, I hope amelipa. Yaani amejam juu ya chips. Hadi hajalipa? Go.
Many unbearable hours later.
Nilikuwa nimeambia mama mboga nikatakatie sukuma na amenipigia simu akaniambia amemaliza but anataka kutoka.
Sukuma.
Yes.
Yaani kumbe hata ulikuwa unapika ugali na sukuma.
Eh.
Unapikia pasta sukuma. Hai, kwani you don't honor my anointing?
Unajua ni venye
Nikikula sukuma nitasukuma aje injili na mbele kusema ukweli. Pasta tunakulanga nyama. Ai, sukuma si ungenunua hata nyama.
tu maisha.
Maisha aje na naambianga muombe, mbona hamna imani? Unaekelea ugali una declare I want meat. Nyama inatokea. Sawa sawa.
Sawa.
Haisi kupikia mchungaji. You should declare. Okay?
Okay.
Sasa basi. Nasema maisha ni mbaya.
Mm.
Nenye hata huwezi afford nyama na unaishi kwa bed sitter pia. Enda bungalow. Hallelujah.
Amen.
Sawa sawa basi.
Ah, sawa basi sote niziende alafu nikuje.
Okay, endea sukuma zako.
Okay, sawa.
Sasa na sungiacha kama umetoa ugali.
Hapana, hii haijaiva bado but nakuja saizi kwa sababu soko yake iko hapa tu chini.
Okay, sasa haina shida basi.
Okay.
Harakisha basi.
Haya.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Aki hiyo ugali inanukia vizuri. Ha, inaniweka katika majaribu. Hapana, hii imezidi. Hii imezidi hii.
Haleluya! Asante Baba. Baba wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna baba kama wewe. Nasema ya kwamba wewe unastahili.
Amen.
Baba wewe ni mwema.
Amen. Amen.
Nakemea maroho yote ya mapepo katika hii nyumba.
Shindwe. Yes.
Baba asante, umekuwa mwema.
Asante.
Wewe ni mzuri.
Pasta, pasta, nisaidie mwiko, ugali inaungua.
Ugali inaungua.
Eh.
Oh. Pole pole. Unajua nilikuwa nimekaa hapa nikasikia ugali ikiungua, nikasema nikuje nikoroge kidogo. Sasa nikiwa katika harakati ya kukoroga hiyo ugali, nikapigwa na harufu takatifu ya ugali, nikajipata naomba.
Oh.
Ni kama hiyo ugali uliombea ukipika.
Ah, pasta.
Uliombea. Unasikia?
Eh.
Hiyo iko sawa kabisa.
Asante.
Si mbaya.
Uh-huh. Eh.
Amen. Hallelujah.
Amen. Pasta. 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 Pasta ni nini? Pasta, ni nini pasta? Huu ni nini? Huu nini? Huu nini? Pasta ni nini? Pasta. Pasta. Hey! Pasta.
Tomorrow.
Ah, sweetheart, pole lakini nimechelewa aki pole.
Ai babe, mbona umekuja kama umevaa skirt?
Usikii nilifua jana trouser ikukauka.
Ai surely hata kama trouser ikukauka, mbona umekuja kama umevaa skirt?
Sasa babe, kusema ukweli nimetafuta trouser kwa nyumba sijapata. So nikaona instead nikose kukuja niingie kwa jirani nimuombe skirt. Sasa nikamuomba nikakuja nayo. Lakini niko sawa, si bora inaficha uchi. Nguo ni nguo, wewe tuende tu.
Oh, mimi siendi na wewe ukiwa umevaa hivi. Hizi ni nguo za wasichana.
Hata kama ni nguo za wasichana, si pia umevaa trouser na ni ya mwanaume na sketi. So sijui mbona unateta nikiwa nimevaa skirt. Twende tu, twende tu nikiwa hivi.
Ai babe, my case is very different from you. Mi hata I'm even getting embarrassed juu ya kusimama hapa ukiwa umevaa hivi.
Sa babe, twende ya, babe, yani babe unaniignore juu nimevaa skirt. Na wewe umevaa trouser sikuignore, uona kaje wewe? Kwenda kabisa. This is Kenya, nitavaa venye nataka. Hai. Next time kwanza nakuja na booty short na bra na crop top. Hai. Na vile nimepiga luku ati nienda out alafu ananiignore. Wacha niende Koinange nikauze sera.
Tomorrow for sure.
Kadusko, unafanya nini hapa?
Ah, Jonte. Ah, sinaendea maji.
Hatunaendea maji wapi?
Huko chini. Unajua nimekuja kutembelea shosho alafu akaniambia nikuje nichote maji. Sasa kufika hapa nikapata hii mtungi imefungwa na kamba. Kuangalia huko chini na maji. So nilikuwa nataka niingie huko chini nichote maji.
Wacha ujinga Kadusko, mtu aingiangi huko chini. Hii mtungi unatupanga huko chini then unavuruta inakuja na maji.
Wacha utoto. Sasa ukitupa mtungi peke yake huko chini, nani ataweka maji? Nani ataweka maji? Mtu anafaa anaingia na mtungi, anachota maji alafu anavurutwa. Hii kamba ndio maana imewekwa hapa. Ndio nikiingia ndani univute na hii kamba. Acha niingie ndugu yangu.
Hapana, mtu avurutangi, mtu anavurutanga mtungi.
Hapana, mtu anaingianga.
Hapana, si mimi ndo nakwambia.
Sasa hii mtungi utaweka maji aje peke yake?
Wewe urushe.
Wacha niingie nayo.
Wewe usiingie. Wacha ujinga, wacha ujinga, wacha ujinga.
Wacha nini sasa? Wacha niingie na mtungi.
The following day.
Serikali, mlisema hamtaki kuona mtu yote nje usiku, lakini mimi kama night runner nimejitokeza. Ningependa mniruhusu niendelee kukimbia usiku. Hiyo ni haki yangu. Nimemiss kukimbia. Nimekaa wiki 2 bila kukimbia mpaka siku hizi niko na cravings, na si za kishada, ni za kutoka mbio. Kwa hivyo serikali, hey, naomba mniruhusu nikimbie. Nimekaa bila kukimbia mpaka mguu ni kama inaoza. Badala siku hizi mguu nywele inamea nyasi. Kwa hivyo nawaomba mniruhusu nikimbia usiku. Nimemiss kukimbia serikali. Na hata by the way nikikimbia kula kitu mbaya nafanyanga. Mimi nakuanga nikifanya mazoezi. Niko PE, physical exercise. Nafanyanga mazoezi kwa sababu sisi kama night runners tunakuanga na mashindano each and every end month. Hakuna kitu mbaya tunafanyanga. Kwa hivyo turuhusini tukimbie usiku, na pia mturuhusu tukimbie kutoka kaunti ingine mpaka ingine.
The next day.
Habari yako dada?
Nzuri sana.
Nimetumwa nikule huku kwako na ningetaka unichinjie kakuku, especially kakue jogoo.
We kichwa chako ni mzuri. Nikuchinjie kuku kwani kuna pesa uliacha huku?
Dadangu, kwani hujui unazungumza na nani? Mimi ni pastor.
Aya, we ni pastor?
Mimi ni mchungaji wa Mungu. Na Roho amezungumza na mimi akaniambia nikuja nikule kwa hii nyumba yako. Haleluya.
Kusema ukweli pastor, sina chakula kwa hii nyumba yangu. Chakula niko nayo tu ni kidogo, nilikuwa nataka nipike nikule leo. Alafu hata sijui kesho nitakula nini. Bwanangu hata kuniachia pesa.
Usijali dada yangu, don't worry, God will provide. God will provide. Wewe ukishughulikia tu mchungaji wa Mungu, mambo yako yatakuwa salama kabisa. Juu hata Biblia inatuambia kuna ule mama mwenye alipikianga Elijah. Unakumbuka, unajua story? Kuna mama alipikianga Elijah na hakuwa na chakula. Lakini alipikia Elijah ile chakula kidogo yenye ilikuwa ndani ya nyumba, na alipofanya hivyo Mungu akafanya kukuwe na miracle ndani ya nyumba. Kwa hivyo dadangu, shughulikia mchungaji wa Mungu, na nakwambia miracle ya chakula kama venye ilitendekea ule dada siku za Elijah, pia itakutendekea. Hii nyumba yako itakuwa inanyesha kuku kama mana. Hii nyumba yako na wakuahidi dada, itakuwa inatoka chapati kila kona. Hii nyumba haitaisha chakula. Wewe shughulikia mchungaji na utaona maajabu kwa nyumba yako dada. Ni venye tu nimetumwa nikuja nikule huku kwako, lakini kama hutaki naweza enda pia.
Sawa, karibu ndani, karibu ndani.
Sawa sawa, asante. Ningeshindwa nataka niende aje uache baraka. Asante sana.
Njambi, leo nimetembelewa na pasta.
Aya, pasta karibu.
Asante sana dada. Bwana asifiwe, kondoo ya Mungu.
Amen.
Uko salama kabisa?